Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo nimekuletea kauli ambayo imekuwa ikifanya trending sana na kushika vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali, ambao ni kauli ya mwenyekiti mstaafu wa Chadema Bwana Freeman Aikaeli Mbowe, ambapo inasema kuwa yapo maisha bila siasa. Kauli hii iliyotolewa Aprili 23 mwaka 2026 katika kijiji cha Udulu Machame Kaskazini wilayani Hai wakati wa mazishi ya mama wa mbunge Saashisha Mafuwe. Lakini kilichofanya tukio hili kuwa la kipekee si kauli hiyo tu, bali pia uwepo wa aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Tukio lenyewe lilikuwa ni tukio la kijamii, yani ilikuwa ni mazishi. Katika mazingira ya Kiafrika, mazishi si huzuni tu, ni sehemu ya umoja, ni sehemu ya kusameheana, ni sehemu ya viongozi kuonekana karibu na wananchi. Mbowe alifika kutoa heshima na rambirambi, lakini katika hotuba yake aligusa jambo kubwa zaidi ya tukio: siasa na maisha ya kawaida. Alisema kuna maisha nje ya siasa, lakini viongozi lazima wasimame kwenye haki. Hii ni kauli yenye uzito mkubwa sana. Kauli hii inaweza kuonekana rahisi, lakini ina tafsiri nyingi. Tafsiri ya kwanza ni tafsiri ya kifalsafa. Mbowe anaweza kuwa anasema siasa si kila kitu kwenye maisha, ubinadamu unakuja kwanza. Katika tukio la mazishi, hii ina maana kubwa. Kifo huondoa tofauti za kisiasa, lakini tafsiri ya kisiasa inasema kuwa hii inaweza kuwa ujumbe wa kupunguza siasa za chuki, kuhamasisha maridhiano, ambapo hili swali zinakuja la kwa nini? Kwa sababu Tanzania imepitia vipindi vya mgawanyiko wa kisiasa, mivutano kati ya vyama na pia kuna tafsiri nyingine ya kibinafsi. Mbowe sasa ni mwenyekiti mstaafu. Inawezekana anatafakari maisha nje ya siasa au anapunguza msukumo wa siasa kali. Hii ni hatua ambayo viongozi wengi hufikia baada ya muda. Uwepo wa Lengai Ole Sabaya ulikuwa jambo lililovuta hisia sana. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu aliyewahi kuwa na utata mkubwa sana kisiasa, aliyehusishwa na kesi na mijadala mikubwa wa haki na madaraka. Kumuona Sabaya na Mbowe katika tukio moja ni ishara ya kitu kikubwa zaidi. Inaweza kumaanisha kuwa maliziano ya kimya kimya au angalau heshima ya kibinadamu. Mbowe kusema alifurahishwa kumuona Sabaya, hii ni kauli yenye ujumbe wa kupunguza mvutano. Baada ya tukio, mjadala ulihamia mitandaoni, ambapo kwenye mtandao wa kijamii kama X almaarufu kama Twitter, watumiaji waligawanyika. Wanaomuunga mkono Mbowe walisema huu ni uongozi wa hekima, siasa isiwe uadui wa kudumu, na wanaomkosoa pia walitoa maoni yao, ambapo wengine walisema siasa haiwezi kutengwa na maisha, hii ni soft stance. Na upande wa Facebook, hapa kulikuwa na mijadala mirefu ambapo watu walikumbusha historia ya siasa kali, wengine walipongeza ujumbe wa amani. Hoja kubwa ilikuwa je, Tanzania inaelekea kwenye siasa za maliziano? Ukija upande wa YouTube, wachambuzi walitoa mitazamo tofauti. Wengine waliona Mbowe anabadilika, wengine waliona ni strategy ya kisiasa. Lakini swali kubwa, je, hii ni mabadiliko ya kweli au ni mbinu? Ukija kwenye upande wa Instagram kwa vijana, clips za kauli zilisambaa, reactions zilikuwa za haraka. Kwa mfano, kuna kauli kama hii ndiyo siasa tunayotaka, lakini je, inawezekana kweli? Siasa na ubinadamu. Mbowe anaonyesha kitu muhimu, mwanasiasa ni binadamu kwanza. Katika jamii nyingi siasa imekuwa kama vita, lakini kauli hii inasema inaweza kuwa tofauti. Mabadiliko ya siasa nchini Tanzania. Kauli hii inaweza kuashiria kuwa kupungua kwa siasa kali, kuongezeka kwa mazungumzo, lakini bado mfumo mzima haujabadilika kabisa. Pia hatari ya kauli hii, ingawa ni nzuri, kuna changamoto. Inaweza kutafsiriwa kama kukosa msimamo na inaweza kuchanganya wafuasi wa chama hicho kinachomfuata Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo, mizani inatakiwa ni muhimu, lazima kuwa kuna balance kati ya vitu hivi. Kwa mtazamo, kauli ya Mbowe ina hekima kubwa, inahamasisha amani na umoja, lakini haimaanishi siasa si muhimu. Ukweli ni huu, hatuwezi kuishi bila siasa, lakini pia hatupaswi kuishi kwa chuki za kisiasa. Mbowe anaonekana kusema siasa iwe sehemu ya maisha, lakini si maisha yote.
Tukio hili limetuonesha mambo matatu makubwa. Siasa inaweza kuwa ya kibinadamu zaidi, maridhiano yanawezekana, lakini changamoto bado zipo. Swali la mwisho kwako msikilizaji. Je, unaamini kweli kuna maisha bila siasa au siasa ni sehemu ya kila kitu? Endelea kuwa nasi, toa maoni yako kulingana na kauli hizi za Mbowe. Na pia Mbowe kwenye mwishoni kule wakati anaongea hapo msibani alimwombea msamaha Mheshimiwa Ole Sabaya kwa kusema kuwa sasa amebadilika, sio Sabaya yule alivyokuwa mwanzo. Je, nini maoni yako kuhusiana na kauli hii, kuhusiana na tukio hili la Mbowe kumwombea msamaha Ole Sabaya, wakati watu bado wanakumbuka Sabaya kwa mambo ambayo yalikuwa yanawaumiza na kesi ambazo zilikuwa zinamkabili? Kumbuka, wakati Rais Samia anaingia madarakani, Sabaya alipewa kesi ambayo ilimfanya kukaa gerezani kwa muda kadhaa, lakini baadaye alikuja kuachiwa huru. Je, kauli hii ya Mbowe na kumwombea msamaha kwa wananchi, je, wewe unaichukuliaje? Nini maoni yako kuhusiana na hili?